You.
Dada ni mbea sana.
Ni kazi yangu, it's my job. And akakufuata, akakukumbatia. Umefanya nyimbo na Jux. Who is next kwenye upande wa the secular world?
Yeah. I don't think so. Sijaifikiria.
Hujafikiria?
Sijawahi kuwaza kabisa.
So no Nandy, no Barnaba.
Ila Wakenya wapo. Mimi unajua mimi nimefanya kazi na King Kaka.
King, yes.
Na nyimbo yangu huko ndani na King Kaka.
So it's not out.
Hata Bahati nishaifanya naye kazi.
Bahati.
Yeah, sija release tu, sikuwahi ku release tu.
Willy Paul.
Au hiyo sijawahi kuwa na mawasiliano nao.
Ah.
Mawasiliano naye ya karibu.
Basi Daniel atakusaidia.
Siwezi. Siwezi.
Au huwezi kufanya kazi na Willy Paul?
Hapana, mimi ni mtumishi wa Mungu. Si kila mtu naweza nikafanya naye.
Tuseme nini juu ya haya madevu?
Ni kumhubiri Yesu tu.
Nikumbuke, okay. Tuseme nini juu ya haya madevu? Roho wa Bwana hajafanyaje? Hajasema. Diamond Platnumz kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla, akati ule na kumsalimia, he stood up by himself kukupokea na kuja kukusalimia. Mara nyingi Diamond alipokuwa amekaa kwenye ile meza, watu wengi walikuwa wanamfuata tu, anakaa anawasalimia, yani unaenda pale unamsalimia amekaa, lakini alipokuona wewe he stood up akakufuata, yani you ni kazi yangu, it's my job.
Huyu dada ni mbea sana.
And akakufuata akakukumbatia. Kwa mimi nilishangaa kwa sababu I know this to be true.
Mbea.
Diamond yuko kwenye secular world na najua anaheshimu wanamuziki wa nyimbo za Injili, but I never expected heshima ambayo atakupa wewe Walter Chilambo. I know umetoka kwenye secular world, but kuna nini hapo kati ya Diamond Platnumz na Walter Chilambo? Na je, watu wategemee maybe there is a gospel hit coming together with Diamond?
Labda siku atakuja kuongea na yeye mwenyewe, lakini Diamond kwanza ni rafiki yangu sana. Sisi tumeshakuwa marafiki kwa miaka mingi pia.
Okay.
Mimi sio mtu ambaye naweza tu nikaja hapa nikasema, unajua mimi mwanangu fulani. Mimi sio mtu wa hivyo.
Okay.
Yani mimi nikogo tofauti kabisa.
Sio mambo zako.
So nilifurahia mimi ile heshima ambayo alinionyesha. By the way, he's very humble.
Yeah.
Ya, kwa mtu asiyemjua. Kwa hiyo si tumetoka kitambo tangu anakaa Sinza huko zamani, yani unajua zile tulikuwa tunafanya mashow pamoja, mashow makubwa kabisa tulikuwa tunafanya pamoja.
Okay.
So tunaweza tukakaa tukapiga story.
Okay.
Una historia.
Yeah, but alafu pia sijui kama yeye anakumbuka, lakini naamini anakumbuka. Mimi nafikiri, sijui nisemeje. Mimi ni mtu kwa mimi, kwa sababu alianza kuniambia mimi.
Yeah.
Naweza nikawa ni mtu wa kwanza kwa mimi ambavyo najua, sijui wengine kama aliwaambia, lakini ilikuwa ni mtu wa kwanza before hajafungua Wasafi record label. Alikuwa ni mtu wa kwanza kuniambia, Walter, ninataka kufungua record label kubwa sana. Alikuwa na Prado moja hivi ya silver kama sikosei, zamani sana.
Ya silver. I remember hizo.
Tulikuwa nyumbani kwake, tulikuwa na kwa Madangote pale tumekaa, wakati tunatoka akaniambia nataka kufungua record label kubwa sana.
Yeah.
Lakini katika watu ambao natamani wawe wa kwanza kabisa kuwasaini ni wewe.
Oh. Kwa sasa hivi tukikuwa tunaongea Walter Chilambo WCB.
Kwa hiyo yani nilikuwa naijua hiyo plan before hata hajaanza hata kununua speaker.
WCB Wasafi. Oh. Kwa
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani tulikuwa karibu kipindi hicho.
mko close. Kwa nini ulikataa kuingia WCB?
Sikukataa, mimi niliokoka na kumtumikia Mungu.
Kwa hiyo subiri kwanza. Kwa hiyo lebo ya WCB haiwezi ikachukua mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Sijajua plan zao.
Right now you talk to Diamond.
I don't know. Pia plan zao.
Okay. Unaongea na Diamond, umesema nyinyi ni marafiki.
Inawezekana akawa anaweza kufanya hicho kitu, lakini yani sijui, sijawahi kukaa naye kuzungumza hicho kitu. Ya, ila inawezekana.
Kwa wewe ungekuwa very number one artist kabla ya Harmonize.
Kipindi hicho, yes.
Aha, okay. Wow.
Lakini nikaja kukuta imetokea hiyo, imekuwa na mimi baadaye nikaja nikaswitch.
Hello.
So hivyo, lakini tukionana tunaongea, tunapiga story vizuri, anafuatilia sana kazi zangu, yani kila tukionana ataniambia kitu.
Yeah, okay. That's nice.
Yeah, so ni rafiki yangu tu wa muda mrefu, na ile ilitokea ni heshima.
Okay.
Simuona mpaka unaniambia hapa, alisimama, aliniona kwa mbali kabisa, akasimama tukasalimiana.
Yes. Alisimama.
Unaweza ukaona kuna connect, kuna kitu kiko hapo katikati.
Yes. Yeah, so, very true. Yesu anarudi. Unaamini hilo?
Kabisa.
Unadhani Yesu akirudi sahi, unaamini kwamba hata wale kama watu kama nyie ambao mnatuimbia nyimbo za Injili na ambao mnahubiri Injili, kuna uwezekano mkubwa sana mkabaki wengi wenu?
100%.
Why?
Sababu Mungu ndo anayejua mioyo yetu. Sisi tunaweza tukaonekana wazuri mbele za watu kwa sababu tunamwimbia Yesu na kumhubiri, lakini ndani yetu tukawa tuna maovu na machafu mengi ya sirini. Kwa 100% wako wengi sana ambao watabaki.
Unadhani sometimes apart from nyie kuonekana kwenye platforms mkiimba, mkipush neno la Mungu na mkiabudisha watu na roho anashuka na watu wanapona, but yet mioni mwenu mmejawa na chuki, mmejawa labda na utofauti, mmejawa labda na vitu ambavyo ni vichafu ambavyo Mungu pia anaweza asipendezwe navyo. Nauliza hivyo kwa sababu kuna mtu alishawahi kusema kwamba unaweza kawa na neema juu yako lakini Mungu asipendezwe na wewe hata kama neema na anointing iko juu yako.
Wako watu ambao walikuwa ni manabii ambao Mungu aliwaamini na kuwatuma kazi na hawakufanikiwa kwenda mbinguni, na aliwabwaga baada ya kubadilika na kujiona wao wamefanya hivyo vitu. Kwa hiyo sometimes wanadamu, sisi ni wanadamu tu ambao tunaweza kuna mtu mwingine anakuwa na ile kujiinua mwenyewe, anapoona amewalaza watu wanaomba, anasahau kwamba sio yeye, Roho Mtakatifu yuko mahali pale. Kwa hiyo Mungu anaweza akamtumia yeye hata kama ana udhaifu wake, as long as alimwamini katika kumwimbia na kumtumikia. So anaweza akalaza hapo watu, haimaanishi yeye mtakatifu sana. Anaweza akatoka hapo akatukana nje tu ya gate. Anaweza akatoka hapo akapokea simu mbovu ambayo ikamkasirisha akakasirika. Anaweza akatoka hapo akarudi nyumbani akakwazana na familia. Sijui unaelewa.
Yeah.
So sisi ni wanadamu, Mungu anatutumia na sisi tuna madhaifu yetu, ndio maana tuko Mungu ametupa neema ya kumwomba rehema kila wakati.
Unadhani ni sawa kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili kuwa na rate card zao kwamba ukinitaka mimi kwenye track, there's a certain amount of money you should pay. Unajua ukitaka kufanya video na mimi there's a way maybe tunaweza tukaongea kwenye masuala ya mavazi, location, you think that is okay?
Mi nafikiri ni vizuri. Kwa sababu gani?
Oh, okay.
Sababu yangu ni moja. Wakristo ni watu ambao wanapenda kuteka advantage. Ukiwa mzuri sana kwa Wakristo watakutekea advantage. Watasema yule hata waga alipishi. Ndio maana unaweza ukajipata umealikwa mahali fulani, kama hujaweka standardi zako watakuwekea bahasha. Nilishawahi enda kwenye huduma nikawekewa bahasha, nikapata pale kwenye bahasha imejazwa 50 50 nyingi za Kenya, na nimetumia gharama nyingi sana. Kwa hiyo inaweza ikakutendekea kama mwimbaji pia. Mwimbaji anamwambia nataka tufanye collab ndugu, napenda huduma yako na nibariki sana. Lakini sasa usipomwambia kwamba jamani, mimi standard yangu iko hivyo, siwezi rekodi na huyu producer, siwezi fanya video na huyu, weka tu masharti yako. Mimi naona ni sawa tu.
Kwa hiyo ulitaka kwenye bahasha ziwe shilingi ngapi sasa? 50 ya Kenya ni shilingi ngapi kwetu? How much is that?
Sisemi kwamba uweke kiwango, ila anasema ni vizuri tu watu wajue tu, yani unafanya huduma na unafanya kwa standard za juu, wafike gharama.
Wafikie gharama.
Yes.
Sasa kama mchungaji hajui, huo ndio ulikuwa uwezo wake.
Kama mchungaji anatakiwa ajue. Ndio maana nakwambia Wakristo ni very ignorant. Wanajua lakini wanataka kutumia shortcut.
Wewe, why one day? One day nini? One day nitabarikiwa, one day nitainuka, one day nitapata mke, one day yani why one day? Yani mtu mweleze mtu.
Yani one day imebeba maana nyingi sana, kwa sababu kwa Mungu hahitaji mwaka kukubariki au lisaa. Na siku moja Mungu anaweza akasema kitu na maisha yako yakabadilika kabisa. One day inatosha Mungu kubadilisha life yako.
Wewe Mungu alishawahi kufanya nini ndani ya siku moja? Kwako.
Mungu ashawahi nifanyia vitu vingi sana kwa siku moja. Kunipa wokovu ili gharimu siku moja tu.
Wow, nice. What else?
Yeah, kunibariki pia. Kuwa mzima afya hivi, si unaona pia ni siku moja tu ilimchukua siku moja.
True.
Yaani neno moja la Mungu linabadilisha hali.
Very true. Nani ka produce huu wimbo?
Wimbo umetengenezwa na producer Teddy B.
Teddy B. Ni Mkenya?
Ni Mkenya.
Okay. Chilambo, what's up? Talk to us.
Huyu ni mtumishi wa Mungu, anatokea Nairobi, Kenya.
Okay.
Anaitwa Dan Mogire.
Dan
Daniel Mogire.
Mogire. Okay.
Yes, na ni mtumishi wa Mungu, na huu wimbo unaosema One Day ni wimbo wake featuring Walter Chilambo.
Ooh, nice. Kwa nini umetoka all the way from +254 ukamfuata huyu mchambaji wa mbinguni unamuita? Why Walter Chilambo? Why not Joel Lwaga? Why not me? Why not Madevu? And Madevu, oh, unaweza ukaimba.
Sinafikiria pia nyi wa Tanzania mnampenda Walter vile mnampenda pia, sio 255 tunampenda pia.
Yes. Of course, ni wa kwetu.
Wa kwetu pia huko.
Oh, okay.
So, huyu Mkenya huyu.
Hapana. Yani mnapenda, yani sikiliza Daniel.
Jamani Mkenya huyu.
Mnapenda sana kuchukua vitu vyetu. Huyu ni wa kwetu, tuelewane hapa.
Lakini na vya kwenu nyie si mna nani unaitwa nani Bahati sijui size 8 Willy Paul. You have your people. Stay with your people.
Walter ni wa kwetu.
Hapana bro. Yaani unaweza tukafungua mlango ukaenda ukatoka studio hapo. Huyu ni wa kwetu. Talk to us about One Day.
Nafikiri Walter ni ndugu ambaye chemistry yetu pia iliwako vizuri, kwa hiyo kumshirikisha kwenye wimbo wangu ni kwa sababu pia anapenda huduma yake.
Okay.
Na ni mtu ambaye anapenda Mungu, kwa hiyo niliona nimshirikishe yeye kwa sababu kila kitu kinafanyika kwa wakati unaofaa na Mungu ndio alikusudia wakati huu tuwe hapa kwa sababu ya One Day.
Okay.